Miezi 26 iliyopita, hatma ya kisiasa ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ilikuwa mashakani. Wakati huo bunge la kaunti ya Kirinyaga lilikuwa limemng'atua Waiguru na kusukuma hoja ya kung'atuliwa kwa gavana huyo kwa bunge la Seneti likitaka hatua yao kuidhinishwa. Ikiwa ni mara yake ya kwanza kuwa gavana, Waiguru hata hivyo aliponia shoka la Seneti na hata kuchaguliwa tena kwa muhula wake wa pili Agosti iliyopita. Na sasa akiwa amechukua majukumu mapya kama mwenyekiti wa sita wa baraza la magavana na mwenyekiti wa kwanza mwanamke katika baraza hilo. Mwanahabari wetu David Muthoka anatuarifu kuhusu safari ya kisiasa yake Anne Mumbi Waiguru.
Mnamo mwaka 2017 alipotangaza kuwa anakimezea mate kiti cha ugavana wa Kirinyaga, Anne Mumbi Waiguru alionekana ni kana kwamba anaota. Uwezekano wake wa kuwa gavana wa kwanza mwanamke wa kaunti hiyo ulionekana finyu. Miaka miwili kabla ya uchaguzi wa mwaka huo, Waiguru alikuwa amejiuzulu kama waziri wa ugatuzi kufuatia kupotea kwa shilingi milioni 791 za NYS chini ya uangalizi wake.
In view of the impact of these events have had on my health, I have been advised by my doctor, who's sitting next to me, to take time off to recover and to undertake much lighter duties for some time.
Wapinzani wake mwaka 2017 hawakuwa wamesahau na walijitwika jukumu la kuwakumbusha wapiga kura kwenye kampeni zao kuwa Waiguru hangeaminika na kibeti cha kaunti hiyo.
Karua yuko hapa.
Miongoni mwa wapinzani waliotarajiwa kumtoa kijasho Waiguru ni kinara wa NARC Kenya Martha Karua, ambaye baada ya kuoneshwa kivumbi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2013 alikuwa akimezea mate wadhifa wa uongozi karibu na nyumbani.
Karua yuko hapa na Miji Miji yuko hapa.
Waiguru aliyebandikwa jina la kimajazi la Minji Minji, hata hivyo alibadili nia kuwa njia alipoibuka mshindi kwenye uchaguzi wa ugavana kwa kuzoa kura 161,373 juu ya Karua aliyejipatia kura 122,091. Laiti angalijua kuwa viunzi vingine vilimsubiri. Miaka mitatu baadaye, madiwani 23 kati ya 33 wa bunge la Kirinyaga walipitisha mswada kwa kukosa imani na gavana wao na kusukuma hoja katika bunge la Seneti wakitaka Waiguru kung'atuliwa.
This Senate should never, never be in a position where there is a dictation on how we handle our business.
Miezi sita kabla ya siku ya kiama ya Waiguru, Seneti ilikuwa imempeleka nyumbani aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kabla ya kumwonyesha mlango mwenzake wa Nairobi Mike Sonko miezi sita baadaye.
Senator Orengo goes on record to confirm that a decision has already been made.
Masumbi ya ufurushwaji yakijongea kwa fujo, Waiguru aliponea chupuchupu kurushwa nje, akarejea ofisini na kumaliza muhula wake wa kwanza. Akitaka muhula wa pili, Waiguru Septemba mwaka jana aligura Jubilee yake Uhuru Kenyatta na kujiunga na chama cha UDA cha Rais William Ruto kilichokuwa kikizidi kupata umaarufu mlimani. Ujio wake UDA uliibua sitofahamu katika chama hicho kilichokuwa kimeonyesha dalili ya kumpa Wangui Ngirici tiketi ya kuwania ugavana wa Kirinyaga. Joto chamani lilipozidi, Ngirici aliondoka na kutangaza kuwa angewania kama mgombea huru. Kwenye kivumbi cha Agosti 9, Waiguru alimpiku Ngirici japo kwa kura 7411 pekee, huku akitetea kiti chake na kujipa muhula zaidi uongozini. Punde tu baada ya ushindi wake, Waiguru aliweka wazi nia ya kuwa mwenyekiti wa sita wa baraza la magavana na wa kwanza mwanamke, akilazimika kumenyana na mwenzake wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliyekuwa akiwakilisha Azimio. Waiguru alifanya jinsi alivyozoea kufanya, alishinda.
We hope that consultation and dialogue will be our mantra as we forge ahead so that together we can steer devolution to greater heights.
Akipokea mamlaka mapya, Waiguru hata hivyo huenda asitabasamu sana, kwani Wangui Ngirici tayari amewasilisha kesi mahakamani kupinga ushindi wa pili wa Waiguru Kirinyaga. Katika kesi yake, Ngirici amedai kuwa uchaguzi uliibwa, akimpa Waiguru fursa nyingine ya kudhihirisha weledi wake wa kisiasa. Ataweza? David Muthoka, KTN News.
Ama kweli kongole sana Bi Anne Waiguru anapochukua hatamu hizo za kuongoza kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana. Na wahudumu bodaboda.